Usinisahau, sababu nakupenda sana na nakutegemea wewe Suma. Kumbuka wewe na mama yako ndo familia yangu kwa sasa. Nakumbuka wapi umenitoa Suma. Nakupenda sana, tafadhali naomba usije ukanisahau.
Aisha, usijali, na kuahidi kuwa kidogo chochote nitachokipata nitawatumia, sababu sitaki mpate shida wewe na mama yangu. Kumbuka kuwa naenda mjini ni vile nahitaji kubadilisha maisha yetu, sababu sitaki tubaki kuwa wakulima wadogo. Naenda kutafuta ili tuweze kuwa wakubwa zaidi wenye kutumia pembejeo za kisasa. Mpenzi
Nakuamini sana, na kama alivyokupa baraka mama yako, na mimi pia nakupa baraka zangu mpenzi wangu Suma. Hakika huyu ndo pekee msaada wangu uliobakia. Namwombea kwa Mungu aende salama, na Mungu hamtangulie kwa kila anachokwenda kukifanya na hatimize kila hitaji lake. Ila kikubwa na kuomba Mungu wangu asije katusahau, na mimi bado namsubiri na nitamsubiri, maana yeye ndo mpenzi wangu na nitamlinda mama yake kama alivyoniachia. Usijisikie vibaya, naamini kuwa anatupenda sana, hawezi kutuacha wenyewe hata kidogo. Naomba tuweke imani kwenye hilo, sababu tukiwa na mawazo mabaya inamuea vigumu hata kwenye upande wake.
Nakuelewa sana Aisha, usijali, mimi nipo sawa kabisa, na nitafurahi sana endapo nitamwona kijana wangu Suma amerudi salama na kuja kufunga ndoa na wewe mwanangu mpole mwenye hekima.
Asante sana mama yangu, ila acha niandae chakula alafu niende shamba nikamalizie kupalilia.
Aisha, Aisha, Aisha.
Koma we Joeli, hilo jina la Aisha limekupendeza sana eh? Na kama limekupendeza zaidi, nenda kazae mwanao na umpe hilo jina la Aisha, na ukiendelea kunifatafata nitakuja nikufanye kitu kibaya kabisa.
Aisha, unaonekana kuwa una msimamo sana, lakini safari hii nimekuja mwenyewe, ila safari ambayo nitakuja tena nitakuja na wenzangu. Najua kiherehere chako kitakuisha.
Kwenda zako kule, na huwezi kunitisha kwa chochote, ngozi kama mgonjwa wa ini, na ukiendelea kunifuatilia nitakukomesha.
Hivi huyu mwanamke anajiamini nini? Na mbona mpenzi wake ambaye alikuwa anamtetea ameshaondoka? Kwani bado anajiamini kiasi hiki? Lakini pia yupo tofauti sana na wasichana wa hapa kijijini. Labda ndio maana anajiamini sana, maana wasichana wa hapa ukimwonyesha hela 1000 basi tayari washakubaliana, nakupa show yako moja kisha unatulia. Ila huyu sasa ni mgumu sana, ila nitamkomesha, siishii hapa.
Habari yako mwenyekiti?
Aisha, mtoto mzuri, vipi kwanza kuhusu kile nilichokuambia? Maana mpenzi wako tayari alishaondoka.
Mwenyekiti, mimi sikuja hapa kujadili hayo, ila nimekuja kutoa taarifa. Kuna vijana wananisumbua na wamepanga kunifanyia kitu kibaya sana endapo nitakuwa naenda shamba au kisimani kwa kipindi hiki chote nitakachokuwa peke yangu.
Oh jamani, usijali kuhusu hilo Aisha mpenzi wangu, nitalishughulikia wala usiwe na wasiwasi. Yaani huyu mtoto kila nikikutana naye lazima tu niwe na mshawasha hivi hivi, ana nini lakini? Ila mtoto mashallah anavutia kila idara, kwanza mweupe, ana shepu mzuri, yaani dah, natamani ile siku ningemwokoa mimi, lakini ningewezaje sasa wakati nguvu ya kumwokoa nilikuwa sina. Ila ananichanganya sana huyu binti, lazima nimpate.
Mama, imekuwaje umezifanya zile kazi zote? Mi nimewahi kurudi kule haraka haraka ili nije nizimalizie, lakini nakuta kila kitu umefanya mwenyewe mama yangu. Unajua mi sipendi upate shida, Na naijua vizuri hali yako ya matatizo ya miguu, lakini umekuja umepika mama na umefanya kila kitu. Kwa nini au kuna mtu amekuja kukusaidia?
Aisha mwanangu, unafanya kazi nyingi hadi nakuonea huruma. Ona sasa hivi ulivyokonda, wakati haukuwa hivi Aisha. Kumbuka kuwa wewe haukutakiwa kuishi maisha ya shida kama haya, ila ndio hivyo, hatuna uwezo.
Mama, mimi najionea heri ya umaskini wenye furaha kuliko utajiri wenye unaishi kwa wasiwasi. Na tangu nifike hapa kwako nimekuwa na amani sana na nafurahia, hivyo usijali mama yangu. Hakika nimependa ukarimu wako wewe mama yangu pamoja na mwanao. Sitaweza kuwasahau maisha yangu yote nitakayoishi, na ndio maana sihitaji kuwa mbali na nyinyi. Nawapenda wote mama yangu, na ndio maana nafanya kazi kwa haraka ili niweze kurudi kuja kukusaidia mama yangu. Sina mama nimjuae na nimtakaye zaidi yako.
Hivi kweli mwanangu, unafurahia ukiwa unaishi kwenye maisha haya?
Zaidi ya sana, na wala usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Da, yaani sijui itakuwaje huku napokwenda, maana sina ndugu wala sina sehemu ya kufikia, sina yote ambaye namjua katika huu mji. Sijui itakuwaje. E Mungu, naomba uniepushe na kila baraa, na naomba nijalie kheri huko niendako, maana mimi mja wako sina chochote ninachokifahamu, sina mtu yoyote, wala sina wala nyumba wala mji wote ambao naofahamu. Naomba sana unisaidie na unijalie huko nifikapo niwe salama. Nashukuru Mungu nimefika salama hapa mjini, na hapa wala sijui pa kutokea, ila subiri nifuate hii njia, huenda nikafika kokote kule. Subiri nifuate kwanza hii njia, huenda ikanielekeza popote. Da, jamani, tokea asubuhi mpaka sasa hivi saa 6, wala sijui wapi nitakula na wapi wala pakukaa wala pakulala. Nimetembea kutwa, lakini mpaka sasa hivi hata sielewi na nimechoka kwelikweli. Hapa subiri niende zangu pale japo kidogo nikapumzike kwanza, ili nipate akili mpya, maana kinyume na hapo nitatembea tu. Bora nipumzike kwanza nipate akili ili nijue wapi niende. Na huu mji ni mkubwa sana. Watu wamejenga sana katika huu mji. Sio ya kwetu kijijini kule shamba, lakini huko hatari sana. Subiri nikakae kwanza chini pale nijue nini cha kufanya.
Da, hata sijui hili gari langu limekutana na tatizo gani, na mimi najua kuendesha tu, kutengeneza sijui, hata sijui niangalie wapi wala wapi. Ngoja nijaribu kumuita yule kijana, labda anaweza akawa na idea ya magari yanavyoonekana. Oya blaza.
Mimi kaka?
Yeah, ndio wewe kaka. Samani, sogea hapa kidogo.
Ndiyo kaka, nakusikiliza.
Da, sasa na changamoto kidogo kwenye gari yangu, na mimi najua kuendesha tu, sijapitia VETA yani kwenye kutengeneza ufundi wa kutengeneza magari, sina mawazo yao. Sasa sijui, je, unaweza ukawa unamfahamu fundi hapa maeneo ya karibu au?
Kusema ukweli, kwani ina shida gani blaza, au kimetokea nini blaza?
Yani hata sielewi ndugu yangu, naona nimefika hapa ghafla tu imezima, na mimi sijui hata pa kuanzia kwenye kuiangalia.
Usijali, mimi kidogo nina idea. Nilikuwa kule kijijini kwetu nikitengeneza tengeneza mapikipiki. Subiri kwanza nijaribu kuicheki kwanza, huenda tukafanikiwa.
Da, huyu jamaa kweli anaonekana ana idea na magari. Nasema anatoka kijijini, lakini mbona anaonekana kama fundi kabisa huyo. Au alikuwa hataki mimi nijue kama yeye ni fundi? Ah, angalia amefungua buti la mbele, anashikashika mashine. Ah, huyu jamaa anajua huyo.
Hebu jaribu kuwasha blaza.
Ah, asante kaka, imewaka. Lakini mbona uko mbali hivyo? Hebu njoo sogea hapa karibu. Ah, asante sana kaka, imewaka. Sema ngoja nikupe kitu kidogo angalau kiweze kukusaidia.
Nashukuru sana kwa kunisaidia ili kuweza kuwaka gari yangu, maana pasipo wewe isingeweza kuwaka hii.
Kaka, asante pia, ila mimi sitaki pesa, nataka unisaidie kazi na sehemu ya kulala.
Oh, kumbe hauna makazi.
Ndiyo kaka, mi ni mgeni hapa, ndo nimefika leo tu kutoka Tabora.
Okay, panda kwenye gari tuondoke. Kwa hiyo hii ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa Dar, ndugu yangu?
Ndiyo, ndo mara yangu ya kwanza ndugu yangu kufika katika huu mji.
Hapa ndo nyumbani, karibu ndani.
Asante sana kaka.
Sasa naimani kila kitu nimesha kuonyesha, na kwa kuwa muda umeenda sana, ngoja nikuletee shuka na uweze kujipumzisha, mengine tutaongea zaidi patakapo kucha.
Asante mama kwa dua zako. Mungu amejibu maombi yenu. Kwa siku ya kwanza napata msamaria mwema wa kunisaidia. Wengi nasikia wanapata shida sana kuhusu sehemu za kulala, ila mimi leo nalala ndani. Asante sana Mungu wangu.
Sasa ndugu yangu, huyu ni mke wangu. Jana sikuweza kukutambulisha kutokana alikuwa ameshalala. Kwa hiyo nakutambulisha kuwa huyu ndo mke wangu na ndo mama wa hii nyumba yangu, tutaishi naye. Na watoto, huyu ndo yule kijana ambaye nilikupa taarifa zake jana. Hivyo tutaishi naye huku nikimfanyia mpango wa kazi na sehemu ya kuishi.
Sawa mme wangu, na karibu sana shemeji.
Sawa, asante sana shemeji, nimekaribia.
Sasa sikia, wacha mimi niende kazini, alafu kuna sehemu pale nitakuangalizia, kisha utaanza kazi, au hata leo hii nitamtuma mtu akufuate.
Asante sana kaka.
Halo, nani mwenzangu?
Mi Suma mpenzi wako, umenisahau?
Ahahaha, Suma, kweli jamani, mpenzi wangu, nashukuru sana kwa kunikumbuka. Hivi vipi huko ulipofika mjini nayo? Umefika salama kweli mpenzi?
Nashukuru nimefika salama mpenzi wangu. Hofu yangu wewe na mama yangu. Na vipi mama yangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ila mimi niko shamba. Nitakaporudi tu nitakujulisha ili uweze kutupigia, na na imani na mama atafurahi sana kukusikia mpenzi wangu. Ila mimi leo umenifanya niwe na furaha zaidi kuliko hata ya mama. Suma.
Sawa mpenzi wangu, ukifika kwa mama usisahau kunipigia, maana nataka niongee naye na kumjulia hali mama yangu.
Sawa basi mpenzi wangu, ninashukuru sana kwa kunikumbuka, ila sasa hivi niko shamba, nataka nianze kulima, lakini nakukumbusha na kukusisitizia mpenzi wangu, kumbuka umeniacha mimi na mama tukiwa kwenye hali ngumu zaidi. Umekwenda huko kutafuta na sisi tunakutegemea. Nakupenda na nakuambia kwa Mungu pia, usije ukanisaliti na kunisahau mimi na mama yako.
Usijali kwa hilo mpenzi wangu, nakutakia kazi njema.
Asante, nawe pia. Mwah.
Yaani leo umeingia mtumbwi wa kibwengo umeuponza, maana siku ile nilikuwa peke yangu, leo ndo nimekuja na tagi langu. Sasa utaniambia nini?
Mjinga we, hilo tagi lako nenda kavutie meli bandarini huko. Tena unikome na unikome kunigusagusa, nakwambia mimi sio shangazi yako wala binamu yako. Mjinga we.
Mshikaji wetu, yani hapa leo chomoki, yani leo utoki leo.
Oi, yani na losto ani hapa iko kibao, ona kaniwashawasha mwanangu, mizuka misondo ya maskani yote naimalizia kwake, naupwaga yani.
Oya hebu tuachie huo uwanja basi tukisanue. Umewasikia wanao? Oya wanangu, muda wa show sasa.
Kwani nini Joeli? Mimi nimekosea nini? Wewe unajua tayari kama mimi na mtu wangu. Unataka kunifanyia kitu gani jamani? Kwani nimewakosea nini? Sitaki shida na naombeni nipite jamani, tafadhalini nakuombeni, niko chini ya miguu yenu.
Vijana mnajifanya wanaume ambao mnajali sana hisia zenu kuliko utu wa mtu, sio? Sasa basi leo Nitafundisha jinsi ya kuishi na watu vizuri. Vijana wangu, washikeni hao mara moja. Nimewaamuru vijana wangu wakawakamate wale vijana Joel pamoja na wenzake. Japo kuwa wamekimbia hapa, lakini na imani watakamatwa mara moja na watapata adhabu kali, na si vinginevyo ni adhabu ya kifo tu. Kwa hilo ondoa shaka, mtoto mzuri. Nimefanya hivyo makusudi ili wewe wasikusumbue tena, ili tupate muda na wasaa wa mimi wa kuwa na wewe free kabisa.
Nashukuru sana, lakini sio leo mwenyekiti. Nipo kwenye siku zangu na pia unaona hali niliyokuwa nao, wamenitikisa sana, washaniweka siko kwenye hali mzuri. Kwa hiyo nafikiri tutafanya siku nyingine, ila asante sana kwa kunisaidia.
Oh, kumbe sawa binti, ukiwa tayari utaniambia, maana nina hamu sana ya kuwa na wewe faragha, maana kila nikikutazama yani napandwa na hisia sana. Angalia kwanza, mtoto una kiuno kizuri, macho yako yanavutia sana, urembo wako, rangi yako ndo umezidi kunitesa mwenzio.
Sawa, Esmi, inatosha, naomba nirudi nyumbani.
Sawa, unaweza ukaenda. Hivi kweli nitampata huyu? Lakini sitakata tamaa mpaka kieleweke, maana huyu mtoto ni mzuri sana na haiwezekani mimi mwenyekiti na cheo kama hiki nimkose mtoto kama huyu. Hapana, haitawezekana. Lazima nifanye kila liwezekanalo ili mtoto nimpate.